Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawade hapa tuko ofisi ya Mombasa Community Based Organization MCBO, na tuko hapa kwa minajili ya kuwaomba nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ili tuungane pamoja tuweze kuchangisha chakula cha kwenda kuwalisha wafungwa katika Shimo la Tewa katika mwezi wa Ramadhani. Bimaana wafungwa wetu katika jela ya Shimo la Tewa nao waweze kupata futari ya kufuturu kama namna tutakavyo kufuturu sisi. Mara kwa mara huwa tunasema ya kwamba si kila anayefungwa jela ni mkosa. Wako baadhi ya mandugu zetu kwa kukosa ushahidi na kujitetea katika koti huwa ni sababu ya wao kufungwa, kama namna ya Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Kila mmoja anafahamu vizuri kuwa yeye alifungwa jela. Je, alikuwa na makosa? Hakuwa na makosa. Lakini pia hata wale ambao walifungwa kwa makosa huenda wakawa wametubia, wakawa wamejirekebisha pale pale ndani ya jela. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tushirikianeni katika jambo kama hili kama namna tulivyoweza kushirikiana katika miaka 6 iliyopita, na leo pia tushirikiane ili tuweze kuwafurahisha wafungwa wetu katika jela kama hiyo ya Shimo la Tewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara tena nyingine tumekusanyika hapa ofisini kwetu Mombasa Community Based Organization MCBO Mombasa, ama kuwakumbusha tena ndugu zetu Waislamu na wasokuwa Waislamu kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika, na kama kawaida yetu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunazidisha kuwakumbuka ndugu zetu walioko magerezani Mombasa, zaidi Shimo la Tewa. Tunaokumbuka wakati wote wa mwaka, si lazima iwe ni Ramadhani, lakini ikifika Ramadhani alhamdulillah huwa tuna emphasize sisi Waislamu na wasokuwa Waislamu tujitolee katika kuwasaidia hawa wafungwa walioko magerezani. Kama Ustadh Al-Akh Abu Shuraim alivyosema, wengine wamefanya, wengine hawakufanya makosa, lakini kuangalia, kuwasaidia kivyo vyote vile inavyowezekana, mtu anavyoweza kufanya kuwasaidia, awasaidie. This year 2026 ni kama mwaka jana, mtu alio na chochote, na tukisema chochote ni tende, chakula, ngano, unga wa sima, sanitary pads, mabusati and many other items. Wao wanaridhia na wanatushukuru sana tukiwapelekea. So tunaomba kwa heshima na kwa taadhima mtusaidie sisi kulikamilisha jambo hili mwaka huu wa 2026. Tunatarajia by mid Ramadan, that is 15th Ramadan, tuwe tunaweza pelekea first batch ya chochote tutakachokuwa tumekusanya. Then the final batch inakuwa ni pale karibu tunafikia Eid, tunawapelekea the final batch, alafu tunaangalia mambo mengine. Na wao wafurahike, waridhie, wafanye ibada yao ya saumu kama sisi wengine ambao tuko nje. Pale kuna msikiti ambao tuliufanyia mchango tukaukamilisha alhamdulillah, kwa usaidizi wa ndugu yetu Abu Shuraim na madada zetu pia hapa tuko nao ofisini. Alhamdulillah tumeumaliza kikamilifu. Sasa tuangalieni jamani, chochote ulicho nacho utapata details za contribution yako ama details zetu za MCBO kwenye kioo hapo mbele ya simu yako. Shukran wa jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Tumefurahi sana. Alhamdulillah. Kwanza nataka kuwatolea shukrani watu wote waliotusaidia hii miaka iliyopita, manake hii ni kwetu sisi pia ni wajibu. Wajua mtu ambaye ni mfungwa pia na yeye pia ni binadamu na bado pia wanatarajiwa kusaidiwa. Naona ndugu zangu washazungumza hapa kwa kutosha. Mimi kitu nitatia tu mkwazo ni pale kuna jela mbili, kuna upande wa wanawake na kuna upande wa wanaume. Sasa sisi sana sana tulikuwa tuongezea, tulianza na ujela ya wanawake. Kuna wanawake pale pia wamefungwa na mpaka watoto wao. Na sasa upande huu mwingine pia tumeambiwa wanaume wako zaidi, idadi yao ni zaidi nyingi na pia wanahitaji. Sasa mahitaji Pia amekuwa zaidi, lakini sasa sisi tuwafanya wajibu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu, tuwasaidie na tuwakumbuke, maanake sisi tuwapata kufunga vizuri na wao pia insha Allah wanafurahi sana wakipata. Watu waenda mara kwa mara pale na wanatushukuru na wanafurahi. Jaza zenu ziko kwa Mwenyezi Mungu na tuwaomba tena dry food zaidi, mchele, unga, mafuta, hizo ndo zinatakaniwa zaidi kwa sababu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, maziwa, lakini hata miswala sasa hivi ile kuna na nguo za kuswalia pia wametuambia, na Qur'ani pia ikiwa itapatikaniwa. Jazakallahu khairan, barakallahu fik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.